Naitwa Pati Mkongo. Leo tumepata bahati, fursa ya kuwa na mwamba kwelikweli hapa ndani mjengoni, ambaye atazungumza vitu vingi sana, na aidha unaweza kuwa ushauri mzuri kwa vijana ambao wanaangalia sasa hivi kipindi cha Vijana na Fursa. Hapa mjengoni nipo na kamanda ambaye wengi mmekuwa mkimfahamu, wengi mmekuwa mkifuatilia kazi zake ambazo anazifanya aidha kwa njia ya mitandao na kwa watu katika jamii zetu. By the way, hapa niko na Mheshimiwa
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bwana Sultani Miti Mingi Gogole Jini Jenere Bahari Bahari Ladhina. Ulipo mimi nipo, usipokuwepo wewe mimi nipo. Hayo yote majina yangu.
Sultani Miti Mingi. Lilitokanaje kwanza?
Ni majina yangu. Miti Mingi ni jina la familia la ukoo la mababu. Kwa hiyo Miti Mingi ni jina langu na Sultani ni jina la jini wangu.
Sultani ni jina la jini.
Kwa hiyo na mimi ni Sultani.
Sultani by the way. Okay, ulijitambua lini una hichi kipawa cha kutibia watu?
Kama miaka 9 hivi sasa.
Miaka 9. Ilikuwaje?
Ilivyokuwa unajua hivi vitu unaweza ukawa navyo. Nilikuwa navyo toka zamani lakini kwa sivifuatilii. Lakini baada ya hapo niligundua kwamba hivi vipo kwa sababu nilikuwa ninachokiota kinakuwa, na mtu akiwa na tatizo nikimwambia, hata nikimshika kichwa anapona.
Oh.
Yeah.
Yaani ulikuwa ukimshika kichwani hapo.
Anapona.
Kubwa sana hiki. Kabla ya kuwa na kazi hii, kipawa hiki, ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Nilikuwa ni askari na nilishakuwa Kakola, nishafanya kazi sana sana, na kuna sonifahamu kwa Kakola hii, yani Kakola hii kama nyumbani.
Hapa Kakola. Okay. Ndio bana, nimefarijika sana kukuona umetoka huko umekuja Kakola, umekumbuka. Ni kitu cha kushangaza sana kwa watu wengine, hawezi kukanyaga Kakola sehemu ambapo amekuwa mara nyingi. Hii kwako wewe ilikoje?
Kwangu mimi kwanza waga sisahau ninapotoka na sisahau niliyoyapitia, na mimi sisahau asili yangu, yani mimi kwamba mimi ni nani. Mimi hata niweje, hata kama nimiliki malundo kiasi gani, usije ukategemea ukiniona nje ya mimi maisha yangu ninavyoishi, hata mbele ya makamera na nini, usitegemee kwamba ukija kuniona labda nitabadilika. Yani mimi ukiniuliza maswala, hata ukisema ungekuwa unasema kuachana na tiba na nini, ukiniuliza mimi sasa hivi naweza kuwa star. Ni sasa star ni tofauti na watu wengine. Kwa sababu ukishakuwa star nataka alinde, asikutane na watu, asiongee na watu, aonekane anatembelea kwenye gari nini, ajifiche. Sasa mimi za kwangu hakuna.
Nimeangalia baadhi ya interview zako. Kuna interview moja ulikuwa kwenye nyumba yako, kuna vyumba ulikuwa ukionyesha kwamba hiki chumba kina majini, ni kweli?
Kweli kweli kama ulivyoona ni kweli, na nafikiri uliona kwenye interview wenzangu katika ma interview, ni kweli kabisa. Kuna vyumba vyenye majini ambao wanakaa majini na vyumba vyenye dawa zangu asili ni zipo.
Na hii haisumbui watu wengine kwamba unakuwa na nyumba labda watoto, familia, hii inakuwaje?
Majini wangu hawasumbui. Yaani majini wangu wanachokijali mimi ni kunipa malundo.
Okay.
Majini wangu wanachokijali mimi kunipa malundo. Na bro mimi na mahela. Malundo ndio maana siiti hela.
Vijana sasa hivi wamekuwa wakijihusisha na biashara, naweza kusema haramu, ili kuweza kupata pesa, wewe unaita marundo. Hawajawahi kuja kukufikia kwako kuomba utajiri?
Mimi ukinifuata uache kiovu uje upate ili ufanye mema, mimi nitaweza kukusaidia. Lakini ukinifuata kwa niaba nikusaidie ili ufanye maovu, sitaweza kukusaidia, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ni mtu wa kwanza kukemea maovu. Na mimi kijana nikiona umepotea katika mazingira ya kuishi, ukaenda hata kuwa unatumia madawa na nini, nikikuona lazima nikukalishe chini kwanza. Nikwambia hichi acha, fanya hivi.
Tukizungumzia swala la utabibu, tumeona vijana mbalimbali wakiwa wamevaa pete, aidha wakijua maana yake na wengine wasijue maana ya kitu ambacho wanakivaa. Ishu ya pete nataka tuizungumzie hapa. Pete zina maana gani?
Pete zina maana kubwa sana, na siku zote usivae pete hata kama ina gharama gani pasipo kujua maana yake.
Nataka ongee na vijana wanaokuangalia sasa.
Ndicho nachokwambia na wenyewe watanielewa nachokiongea, kwamba pete usivae pasipo kujua maana yake.
Karibu.
Na pete ni inaweza kukushusha kiuchumi na ikakupandisha kiuchumi. Pete inaweza kukupa ufalume na kukashuka ufalume. Kwa sababu gani? Unaweza ukavaa pete kwa mkono sio wa kwako. Yaani kidole sio unachotakiwa kuvaa, kwa sababu pete zinaenda na nyota. Wewe kuvaa kwa kutokuelewa, mradi unavaa kwa show kwamba uonekane wewe unavaa pete. Kuna watu wanaonekana ili wavaa macheni manini, waonekane watu wenye nani zao, kumbe wengine wanajishusha katika uchumi. Kwa hiyo pete unatakiwa hujue kwanza kwamba hii mimi ni nani? Mimi ni fulani, na lengo na nyota yangu, lengo ni mafanikio yapi, na nivae mimi halali ya kuvaa pete ni kidole gani na mkono gani. Sio tu kuvaa vaa. Ukivaa vaa unaweza kuunguza hata nyota yako na mambo yako yote yakavurugika.
Dini hujawahi kutafutwa na wachimbaji kuwasaidia kuhusiana na kazi zao wanazozifanya?
Ni wengi walionitafuta, wamenitafuta, sio nitafuta, wanatafuta. Kwanza nataka nikukumbushe kitu kimoja. Mimi uganga wangu ni uganga tofauti na waganga wengine kabisa. Mimi ukija kwenye tiba halisia, mimi si mtu poa.
Sio mtu poa.
Poa. Naposema mtu sio mtu hatari, au kama mtu amekwambia huyu msikiti ni hatari sana, msikiti hawezi kuwa hatari, au ili kanisa ni hatari sana, kanisa hawezi kuwa hatari. Kuna hatari, yani hatari yani ile nzuri zaidi, yani watu washazoea kusema hatari. Kwa hiyo mimi ukija kuni huko kuna masuala ya uganga wangu, mimi sitegemei wewe uje mteja nikulazimisha uje kwangu. Hiyo usitegemee kabisa kwamba njoo nikutibie, kwa sababu shida ni za kwako, cha kwanza. Pili, mimi najiamini sana kwenye kazi yangu. Tatu, kama mimi na wewe naweza kukusaidia wewe ili upate hela, kwa nini sijisaidie mimi nipate hela? Mimi si mganga, lazima naanza kujiloga mwenyewe kwanza.
Upate pesa.
Nipate pesa. Najiloga mwenyewe nipate pesa mimi. Sasa kama na uwezo wa kujiloga mwenyewe nipate hela mimi, na ina haja gani mimi nikae nakaa na watu na watibia? Wakati mimi mwenyewe kama natafuta hela, nitafute hela kupitia kwao. Ila ukiwa una shida sasa, wewe mwingine mteja wangu, njoo utafanikiwa. Ukiwa una shida halali na ukija unisikilize ninachokitaka.
Ukiwa na shida halali,
Na unisikilize unachokitaka. Yaani nitachokisema ufate.
gharama zako, labda mtu anaweza akasema kwamba mimi kwenda kwa sultani gharama zake ni kubwa sana.
Niona zamani ilikuwa kuniona kwa ajili ya tiba ni shilingi 50,000.
Okay.
Kuniona kwanza tu 50,000.
Kukuona tu. Okay.
Lakini nikaona kuna foleni nataka kukua na majini yangu yakaniambia sasa hivi tuna level nyingine ya malundo. Kwa sababu mtu anapokuja kutibiwa kama ni mchimbaji unavyosema, kama alikuwa anapata gramu moja, mbili, tola moja, kilo moja, ukija kutibiwa unaweza kupata kilo 3. Sasa kama unapata kilo 3 basi kuniona tu 100,000. Na hiyo laki ndio unazungumza na mimi.
Kukuona tu. Una laki?
Kaa pembeni, achana na mie.
Okay. Wateja ni wengi.
Mpaka sasa mimi ni mganga sio wa mataifa.
Okay. Kuna wale watu ambao anataka tiba ya gharama apate bilioni, milioni 900, milioni 500, lakini kwako anakuja anataka kupe 300,000.
Huyo mimi ondoka. Inawezekanaje wewe uje, yani unataka upate milioni, hata milioni 1, wewe unakuja na 20,000. Hivi hata kama ni wewe ina sense? Hai sense.
I sense you invest.
Mtu anakubali hivyo, huyo sio mganga. Lakini mganga anaojiamini anajua hichi ninachokitoa huyu lazima akipate. Basi lazima atakuwa na utaratibu wake kabisa, na utaratibu lazima